من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة في علم الأصول. أول واجب على الإنسان معرفة الإله باستيقان، والنطق بالشهادتين اعتبر لصحة الإيمان مما قدر. إن صدق القلب وبالأعمال يكون ذا نقص وذا كمال. فكن من الإيمان في مزيد وفي صفاء القلب ذا تجديد، بكثرة الصلاة والطاعات وترك ما للنفس من شهوات. فشهوة النفس مع الذنوب موجبتان قسوة القلوب، وإن أبعد قلوب الناس من ربنا الرحيم قلب قاسي. وسائر الأعمال لا تخلص إلا مع النية حيث تخلص، فصحح النية قبل العمل وأت بها مقرونة بالأول. وإن تدم حتى بلغت آخرة فزت ثوابا كاملا في الآخرة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin an-nur adh-dhati was-sirri as-sari fi jami' al-asma'i was-sifat. Darsa yetu tulikoma wasairu al-a'mali la tukhallisu illa ma'a niyati haythu tukhlasu. Wasairu al-a'mali, na amali zote, la tukhlisu, hazipenyeshi mwenye kuifanya ile amali, hazimtoi na uhdatu taklif illa ma'a niyati, illa pamoja na nia, haithu tukhlasu, hapo au njeo, tukhlasu yatakaswa hiyo nia. Tukafahamisha katika haithu tukhlasu, tukasema kwamba wanazuoni hapa katika haithu tukhlasu wamepita njia mbili. Njia ya kwanza wasema haithu tukhlasu kwamba hii nia ni wakati ambapo itasafishwa na yale ambayo yenye kuharibu nia, nguzo na sharti. Ndipo tukakoma katika ubeiti ambayo tuliusoma juzi, tukasema kwamba wanazuoni wametufahamisha sharti za nia Ndizo takana hizi sharti za nia zikisafishwa katika ile nia, zikipatikana katika nia, ndio haithu tukhlasu, hapo itakapochakaswa na hizi sharti zake. Tukasema sab'u sharaiti au sab'u sharaitin atat fi niyya, sab'u sharaitin atat fi niyya takfi liman hawa laha bila wasal, haqiqatun, hukmun, mahallun wa zaman, kayfiyatun, shartun wa maqsudun hasan. Hakika tukaelezwa kwamba sharti za nia kwanza ni hakika. Hakika ni kitu gani? Nia ina uhakika. Uhakika wake nini shar'an? Qasdu shay'i, qasdu shay'i muqtarinan bifilihi, ndio hakika. Hakika ya nia ni kukusudia, tena iwe muqtarinan bifi'lihi, yenye kukutana hiyo kasdi na kile kitendo cha yule mwenye kukifanya kile kitendo. Haqiqatun, mahallun, mahala. Sharti ya pili ni mahala. Nia ina mahala pake. Mahala pa nia alqalbu, ni moyo, ndio mahala pa nia. Alqalbu ndio mahala pa nia. Haqiqatun tumesema ni ile qasdi, ndio hakika. Mahallun, mahala, au hukmun, haqiqatun, hukmun, hukmu ya nia. Hukmu ya nia aghlabu hukmu ya nia huwa ni wajibu. Aghlabia hukmu ya nia huwa ni wajib. Sehemu nyingi katika ibada nia huwa ni wajibu, ndio hukumu. Ile tunaeleza kwamba tafuata kitendo ile ni kaifia, ama hukumu ya nia huwa ni wajibu katika lile tendo ambalo wewe wataka kulitenda, aghlabia. Lakini sababu pana nia sehemu zinginezo huwa si wajibu, bali ni sunna. Tamam? Kwa hivyo haqiqatun ni ile kusudio, hukmun, hukmu ya nia nini? Hukmu ya nia ni alwujubu ghaliban, mara nyingi huwa ni wajibu katika mambo mengi, nia huwa ni wajibu, sababu innamal a'malu niyat. Na katika baadhi ya mambo nia huwa si wajibu, kama kumuosha maiti, kutia nia kwa mimi namuosha maiti si wajibu, ndio ikawa kumuosha maiti mpaka kafiri aweza kumuosha kwa sababu nia yake si wajibu. Haqiqatun, hukmun wa mahal, na mahala pa nia. Alqalbu ni Ni moyo. Maana nia unaipitisha katika moyo. Kaifiyatun haqiqatun hukmun wa mahal. Kaifiyatun, unamna wa nia, yani hujua sampuli gani ile sampuli ya nia ni vipi. Nia inafuata ile ambayo kwamba chenye kunuiliwa biikhtilafi almanui. Ikiwa ni sala sema nawaitu usalli, ikiwa ni saumu sema nawaitu sauma, ikiwa ni haji tena nawaitu hajja. Kwa hivyo inafuata kile ambacho kinachonuiliwa, ndio nia, kaifia yake namna hiyo. Wa zaman haqiqatun hukmun mahallun wa zaman. Zaman, zama za nia, wakati wake ni wakati gani kutiwa nia? Wakati wa kutiwa nia ni awwalul ibadat, mwanzo ile ibada ndio utaitia nia. Ndio katika safina tukisoma tutasoma an-niyatu hiya qasdu shay'i muqtarinan bifi'lihi, al-iqtiran na kile kitendo, wafanya kitendo, utakufanya kitendo ndio watia nia, hapo hufanya na huko watia nia, ndio zaman. Haqiqatun hukmun mahallun wa zaman kayfiyatun, kisha pana kaifia yake, ndio tumeeleza kaifia inakhtalifiana kwa kukhtalifiana kile ambacho kitanauliwa. Shartu, sharti ya nia. Katika nia pana nini? Shart, pana sharti. Hiyo sharti ni nini? Sharti ya nia kwanza ni Islamu nawi. Islamu nawi ni kuwa Muislamu ule mwenye kunuilia. Kwa hiyo itakapo kitu kuwa nia yake ni wajibu, kafiri hawezi kukifanya kwa sababu nia haisihi kwake. Lakini ikiwa nia yake ni sunna, kafiri hawezi kukifanya. Kama tunasema kwamba kuosha maiti, kuosha nia yake ni sunna, ndio tunasema ile hukumu ya nia alwujubu ghaliban, sababu pana zinginezo si wajibu. Ndio wanazuoni wakasema hata kafiri haweza kumwosha maiti lau kumekosekana mtu amekufa mwanaume, hakuna mwanaume yote wa kumuosha, uko mwanaume ni kafiri, haweza kumuosha. Pili, watamyizuhu, na ule mwenye kunuie awe ni umayiz. Awe nani? Umayiz. Umayiz ni ule ambaye kwamba amefikisha miaka 7 na kuendelea juu, huwa ni umayiz. Pana baligh na umayiz ambaye pambanua baina ya kaa na tende. Wanazuoni wengine wanasema umayiz ni ule ambaye kwamba aweza kutamba mwenyewe.
Kwetu mumayiz ni mtoto akiweza kushika sikio, akiweza kushika sikio kwa upande huo pili hivi tayari huyo nani ni mumayiz. Hapo mkono wake ni fupi, haori kwa ni mgonjwa. Lakini ikiwa ni mtu mu'tadil, mkono wake si kilema, unajua hizi viungo huenda na umbo la mtu, viungo zinaenda nini na umbo la ule mtu. Ikiwa umbo lako ni mu'tadil, lazima viungo zako zitukuane. Tuseme mguu wako, mzunguko wa mguu wako ndio mzunguko wa kichwa chako. Mguu ndio mzunguko wa nini? Lakini itakapokuwa wewe ni mu'tadil, kile kichwa chako sikio cha ugonjwa, jito mvua kubwa, hapo ni ugonjwa. Tamam? Lakini kichwa chako ni mu'tadil, kilolingana sawa sawa, lazima mguu wako, mzunguko ule mguu wako ndio mzunguko wa kichwa chako. Ndio wale matabibu wengine kutaka kujua kichwa kimekuwa kikubwa au kimekuwa kidogo. Kichwa huwa kikubwa kidogo, kichwa hiki muda huwa kikubwa na muda mwingine huwa mtu kichwa cha muuma, kichwa hapo mapanadoli, hapo kadhaa, hapo kadhaa, hapo na hivi, hapo na hivi, kichwa ime kimekuwa au ndio upimo ule mguu. Hizo zipo zamani hizo, kabla ya teknolojia kuja za urongo hizo, kwamba una kifua, una kifua. Hii teknolojia pia ina kazi yake, sio kila mahala. Sehemu umeme ni mdogo, hawezi kufanya mashini takanavyo, mida mashini kutolea jawabu nyingine. Au moto ni mwingi, mashini kama moto kwa Afrika huu haujulikani kiasi chake, mida huja mwingi, mida wa mdogo, ndio utaona mashini zatoa majawabu tofauti tofauti. Wewe ukitaka kupima leo, ukitaka kupata kesho, jawabu itakuwa nyingine. Lakini teknolojia za zamani zile, pima mguu, pima kichwa, kitu kimekuwa kikubwa wewe, uregesho. Kimekuwa kidogo huu. Na ni kweli hatukuona. Kwa hivyo tamizu ule nawe awe ni mumayyiz, na tamizi wanazoea kila mmoja aeleza kwa namna yake, kwamba aweza kupambanua baina tende na kala moto, aweza kutamba mwenyewe. Sisi kwetu ni mtoto akiweza kushika sikio upande huu, mkono wake kwa hapo, kashika sikio kwa hapa, wanumaizi wando kwa ndio alifu b. Tamam. Wa ilmuhu katika sharti, sharti ya sharti, kwa sababu sharti mwenyewe ni sharti katika nia, kisha na sharti zake ha? Katika sharti za sharti, wa ilmuhu bil manwi, ule mwenye kunuia ajue unuilia nini. Nimetiania tu nia nini hujui, hujui nia watu bado ni yako bado, mpaka ujue wanuilia kitu gani. Jua siku moja mtu watu mpiga mtu kwa mawe, akajua mbona wewe umempiga kwa sababu gani? Bali lillahi ta'ala tu. Katika sharti ya sharti, adamu itiyanihi bima yunafiha, ni kukosekana kuleta kitu ambacho kwamba yunafiha itaharibu nia. Uko na sala, si dakika takata sala, خلاص nia imeharibika. Lakini tofauti ya saumu, leo kwa biriani tavunda saumu, hajavundika mpaka uvunde, mpaka ule. Umefunga wewe, pamoja wana nyumbani nyama, vitunguu nini, kama kwa biriani leo nitavunda saumu, haivundika bado mpaka uvunde ule ndio. Sasa uende kuharibu saumu ni kula, al-aklu wa shurbu wal jima'u, ndio ni kuharibu saumu.
Na ile nia itakana musahaba, baada ya kutia hiyo huendelea ile nia hukman. Wa in tadum hatta balaghta akhirah husta thawaba kamilan, inaendelea hukman, inaendelea ile nia. Na nia iwe ni munajaza, ni yenye kupitishwa, sio muallaka. Nia ikiwa ni muallaka haingii. Zedi akija nitafunga, bado nia bado, hata kama zedi bado. Ndio kuona wanazuoni wanasema siku ile ambayo mwezi hamkuona au kalala, basi mwezi ikiwa umeonekana, mimi nimeshatia nia. Nia yako bado, hata kuonekana, hata mwezi kome umeonekana, sababu ni muallaka. Pana taaliki nyingine wanazuoni wanasema lau utasema nimenuia kadhaa insha Allah, ikiwa ile insha Allah ni muallaq, sio tabarrukan, lakini taalluqan. Maana Mungu akitaka, si Mungu akitaka kutabaruku, ni Mungu akitaka somo yako haisihi. Unafahamu? Au sala yako haisihi. Nia ni munajaz. Waweza kusema insha Allah tabarrukan, insha Allah tabarrukan, lakini sio insha Allah taalluqan. Unajua maana tabarrukan na taalluq, maana insha Allah akitaka Mungu hasa, wewe hujui Mungu kwa ametaka hayataka kile jambo, sio hasa akisema akitaka ndio tafanya, ikawa ni taalluq mpaka Mungu atake ile nia yako. Lakini insha Allah kwa maana wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika kadha illa yasha Allah, ndio insha Allah ile tabarrukan, ile haina shida. Tamam. Kwa hiyo ufa nawaitu usalli fardhu dhuhri arba rak'at illa ta'ala, Allahu akbar insha Allah, ikawa ni taalluq bado mpaka nini tabarruk. Kisha wa maqsudun hasan, maksudio ni nini? Ile hasan ni kuongeza beti tu, wal maqsudi na maksudio. Maksudio ya nia ni tamyizu ibadati anil adati, ni kupambanua ibada na ada. Kaida wewe asubuhi ukiinuka huoga, na ndio kaida binadamu, ndio mchafu. Lala asubuhi ukiinuka utanini? Oga. Ile ikiwa dharura haraka haraka nini, basi ile itakuwa. Lakini kaida binadamu asubuhi akiinuka maji hapo takia chooni aoge, kwa sababu usiku majasho na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ile ikiwa labda umetoka na dharura hukuweza kuoga, yale mengineo, ile ni ada. Lakini pana kuoga ya janaba, ndio uingie asubuhi tu chooni uoge tu basi, la. Tofauti baina ya janaba, kuoga janaba na kuoga ada, tofauti nia. Ama maji ni yale yale, kuisugua ni vile vile. Lakini tofauti hii imekuwa ni ibada, hii imekuwa ni ada, ni nia. Ukaa msikitini, sisi tumekaa hapa ambacho itakidi kwamba kikao hiki chetu tulokaa tutapata thawabu. Tufahamu? Tutapata thawabu kwa sababu tumetia nia ya itikafu. Na mwingine akakaa tu pasina kutia nia, na akakaa kama dakika zetu hapa hapa katika sisi, akakuta amekaa tu hakutia nia ya itikafu. Sasa tukaondoka pamoja, sasa amekaa mpaka sehemu nimefika, tukatoka, hana thawabu kwa sababu yake kwa kukaa ya kaida. Sisi yetu ni kukaa ya ibada kwa sababu ya nia. Tamam. Hizo ndio nini shuruti za nia.
Wasahihi niyata qabla al-amali wa'ti biha maqrunatan bil awwali. Sahihi niyya, sahihisha nia qabla al-amali, kabla ya amali. Kusahihisha nia ni vipi? Ni kuhakikisha haya tulieleza, hizi sharti tulizozieleza zimepatikana katika nia yako, ndio wasahihi niyata umetolewa. Sahihisha nia, maana haya tulieleza katika sharti ya nia yawe amepatikana katika ile nia yako. Wati biha maqrunatan bil awwali, kisha uje nao ile nia. Atabi amekuja na, nazala bi ameshuka na. Tamam. Wasahihi niyata qabla al-amali, sahihisha nia. Sahih ni fil amri ya sahaha yusahihu sahih, faili yake ni wewe. An-niyata ni maf'ulu, qabla al-amali ni dharfun na mudafun ilayhi mutaalliq bi bin-niyya. Wa'ti biha maqrunatan bil awwali, wa'ti biha na uje nao, min ata yati iti, ni wa'ti biha uje nao, fa'il ni wewe, ni fi'l amri mabni ala hadfi harfil illa biha, na hiyo nia maqrunatan bil awwali, lihali ni yenye kuchanishwa hiyo nia bil awwali, kwa lile jambo la kwanza ambalo kwamba walitenda. Maqrunatan bil awwali, yenye kuchanishwa na jambo la kwanza. Pana mambo mawili au matatu katika sharti za nia tumeeleza yana utata kwa watu fulani. Kwanza tulieleza kwanza kwamba nia wa mahal, sasa nia pana mahal, mahal tukasema ni alqalbu, lakini sisi watu wa Shafii hutemka ile nia. Jamaa wasema kwamba ni bid'a kutemka. Jambo la pili, sisi nia ni pale wafanya kile kitendo utie nia, ndio wati biha makrunatan bil awwali, pale wafanya kitendo utie nia. Jamaa sema la, nia wala kutia tukisha kufanya baada yake, kwamba kutoka msikitini ukiwa si lazima kutia nia, ufunge Allahu akbar. Hapo pia pana utata fulani, lakini insha Allah turejelea ubeti wasahihi niyata qabla al-amali wa'ti biha makhrunatan bil awwali, tuondeshe huu utata ambao kwamba uko wenye kutia watu mushkili. Mwenyezi Mungu atubarikie, atupe ilma nafi'a, atufungulie milango ya elimu, atupe fahamu mzuri tuweze kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam.